Preso Uhuru Kenyatta, ulikutana na Wakalenjin Nakuru. Unajua nimeona hawakusema vizuri vile inatakikana, na Wakikuyu ukawaambia wapige kura mapema, ati by saa 6 utatumana hiyo ingine ikuwe distracted na watu yako. Sijui watu yako sasa ni hao polisi wanatrainiwa saa hii hata huko Lanet ama ni gani, na ukawaambia hao wengine hii group ya Joshua Kutuny, Mishira, Keter, Jembeine, Buzeki, hiyo group yote ambio natafutia pesa kila mtu, make sure mumesaidia. Ukaambia hao wengine wenye walikuja na wao hiyo kwa hiyo mkutano, make sure umesaidia wapate uongozi ili nipate uongozi mpya. Mimi nakuuliza wewe Uhuru Kenyatta, bado unaongea maneno ya uongozi mpya, wewe mwenyewe unaenda nyumbani, umemaliza mwaka 10, badala ushukuru Mungu umemaliza mwaka 10. Wakenya ni wavumilivu sana, hawana fees, hawana chakula, hawana nini, wamekuvumilia mpaka umalize mwaka 10. Ingekuwa nchi nyingine by the way ungekuwa umefahamiwa. Na bado unaongea maneno kama ya extension. Tukisema Raila ni kibaraka, unafikiri tunadanganya? Wakenya wengi waelewe. Hii uongozi inasukumwa, si ati inasukumwa kwa Raila ati Raila aongoze. Huyu mtu bado anataka kutuongoza. Na mimi nataka nikwambie usichochee Wakenya ati mpige kura mapema, ikifika saa 6 watu wote wetu wa Azimio wakuwa wamepiga kura across the country, alafu to distract wale wengine. Wewe ndio utakuwa distracted na Mungu. You must go home. Eh? Hiyo pesa yote umetuibia, enda ukule polepole na urelax, na hakuna mtu ako na haja na wewe. Eh? Na siku hizi leo umechizi, the way unaongea sijui, hebu jirudianga ujiangalie ile vitu unasema. You are not like even a leader. You are a president of the country. And you are not the owner of this country. You are just a custodian.